Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe. Tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, Rais wa nchi ya Ukraine ambaye anaitwa Zelensky aliweza kuitahadharisha nchi yake ya kwamba kuna mashambulizi makali sana ambayo yanaweza katekelezwa na jeshi la nchi ya Urusi, hasa kwa kile ambacho kinaonekana kwamba ni shauku ya taifa la Urusi kutohitaji kabisa kuona NATO ikimkubalia Ukraine kuweza kujiunga na umoja huo. Hivyo leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2022 kimetokea kitu ambacho ni kile ambacho Rais Zelensky sasa aliweza kukitabiri. Mashambulizi yameweza kutekelezwa na jeshi la nchi ya Urusi hasa katika maeneo ya Donbas mashariki mwa nchi ya Ukraine na kupelekea viwanda ambavyo vinapatikana jirani na Donbas kuweza kusambaratishwa vibaya sana na makombora ambayo yaliweza kutekelezwa na jeshi la nchi hiyo ya Urusi. Hata hivyo, mpaka sasa hivi bado changamoto ya vita inazidi kuendelea na NATO inazidi kusisitiza na kusema kwamba hakuna uwezekano wa kuweza kusitisha vita hii, hasa kutokana kila ambacho kinaonyesha kwamba vita bado inaendelea, huku kukionekana ya kwamba kuna mgogoro mkubwa sana ambao ulioko kati ya taifa la Urusi, Ukraine, lakini pia na mataifa mengine mengi sana yanayopatikana magharibi pamoja na Ulaya. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, hii ni God Rock Media. Taarifa hii imekujilia kutokana na kila ambacho kimeandikwa na vyombo vingi sana vya habari kama Al Jazeera, lakini pia DW pamoja na AFP, lakini pia bila kuisahau BBC. Asante sana kwa kuichagua, share na marafiki, share na watu wengine ili waweze kuichagua sehemu hii. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri. Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe.